Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, subscribe na bonyeza kitufe cha kengele. Asante.
Lema, angalia. We are in. Bazecha, Bazecha, Bazecha yuko ndani kutoka Zanzibar. Tuko ndani, tuko ndani.
Watu hawaelewi chochote hapo.
Atamtingisha sana jamaa.
Eh?
Atamtingisha sana jamaa.
Sana.
Eh?
Sana.
Sisi hatuondoki hapa, wanatupika tukiwa hapa hapa.
Hatufanyi fujo kwenye nchi yetu.
Hatutafanya fujo na hatutakuwa tayari kuondoka.
Yetu ni ya amani. Sisi tumekuja kumpokea mgeni wetu, hakuna shida. Wakituchokoza
Hapa tunaitangazia dunia, dunia nzima inatuangalia.
Huyo anaitwa Jongwe huyo. Yuko na vijana hapo, Jongwe, Jongwe, Jongwe. Sasa tunafanya mahojiano ya moja kwa moja. Bwana Jongwe, unajisikiaje leo kumpokea Mheshimiwa Tundu Lissu? Watu wanakuangalia, watu wanakuangalia hapa.
Watu gani wanaangalia? Watu wa Lumumba au?
Tuko ndani ya airport. Bwana Faragia, unajisikiaje?
Burudani kweli kweli.
Karibu sana.
Siku ambayo tumesubiri kwa hamu kubwa hatimaye.
Wewe unatokea wapi Bwana Faragia? Karibu sana. Wewe unatokea wapi bwana? Wewe naye wa Iringa. Umetoka Iringa kuja kufanya nini hapa Dar es Salaam? Karibu sana, karibu sana. Hapa tuko na watu mbalimbali. Bana wewe unatokea wapi ndugu yangu? Wewe unayeandika wewe. Watanzania wanataka kusikiliza jambo kutoka.
Yeah, this is Boniface Jacob from Ubungo. Tuko hapa airport tumekuja kufuata Lissu. Muujiza unaoishi tumekuja kuona hapa. Watu wa Ubungo tumefika kwa mamia na mamia hapa airport.
Karibu sana. Karibu sana.
Watu wa Tarime mnatuona.
Bwana Martin, kuna watu zaidi ya 3,000 wako hapa wanakuangalia moja kwa moja.
Pamejaa, pamefurika.
All the way from Mwanza.
Kutoka Mwanza.
Kigamboni.
Ya. Hapa unamwona Askofu Mwamakula, tuko naye. Askofu wa Tanzania wanataka kusikiza jambo kutoka kwako hapa moja kwa moja, huko live.
Okay. Nashukuru, niko hapa kwa ajili ya kumpokea Mheshimiwa Tundu Lissu, lakini kikubwa ambacho naweza kawaomba Watanzania wawe watulivu, na wawe na imani kwamba jambo litaenda vizuri.
Tunakushukuru sana baba Askofu. Mwenyekiti wa vijana, unahojiwa hapa na mbunge wa Tarime vijijini na Watanzania wanakuangalia, unasemaje?
Kimsingi vijana tumejipanga kumpokea makamu mwenyekiti wa chama chetu Tanzania.
Karibu sana, karibu. Mwenyekiti ametoka Mwanza, tuko na mwenyekiti wa wazee, mzee wa Bazecha. Watanzania wanakusikiliza, unasemaje mwenyekiti?
Asante sana, tuko hapa na nimefarijiwa sana kwa sababu naona wazee wengi sana kutoka sehemu mbalimbali za Tanzania wamekuja hapa kupokea rais wetu mtarajiwa Mheshimiwa Lissu. Kwa hivyo nimefarijika sana na tunaambia Tanzania wawe tayari kupokea Mheshimiwa Lissu wakati wa Tanzania. Asante sana.
Jamani, huu ni muujiza kwa sababu Lissu alishambuliwa kwa risasi 16. Tuko na dada yake hapa, huyu ndio mama tulikuwa naye Nairobi wakati wote na muda wote, ndiye amemuuguza, alikuwa anamuombea.
Sasa mama, wa Tanzania wanakusikiliza hapa, unasemaje? Unamshukuru Mungu?
Mwema amemtetea Lissu na tuliotamani kuona inafika kwamba anarudi nyumbani ni leo. Kwa hiyo namshukuru Mungu, nawashukuru Watanzania kwa kumpokea, nashukuru sana hasa pia chama chake cha Chadema kwa kuwa mstari wa mbele na Tundu Lissu, wamekuwa pamoja naye, hawajatutupa kwa kweli.
Asante, asante sana Mheshimiwa Msigwa, uko live. Kwanza tuanze na diwani kutoka Tarime huyu. Huyu anatoka kule kwetu, anaitwa Tekra Johannes. Uko live hapa, Watanzania wanakuangalia, unasemaje? Anasema sauti imemkaukia. Haya, Mheshimiwa Msigwa ana raha sana, lakini sauti imemkaukia.
Mbona leo una furaha sana bwana Heche?
Wewe ndio nakuhoji, furaha yako inatokana na nini? Uko live hapo, Watanzania wanakusikiliza.
Yaani nikikumbuka miaka 3 iliyopita tunapotoka uwanja wa ndege Dodoma usiku ule kwenda Nairobi, na leo namuona Lissu anatembea, ni jambo la kumshukuru Mungu sana. Tunamshukuru Mungu kwa uponyaji wake. Kwa hiyo we can't wait to see him tending to his own land.
Asante sana Mheshimiwa Msigwa. Mwenyekiti wa mkoa wa Shinyanga Bwana Ntobi, uko live hapa bana, Watanzania wanakusikiliza, unasemaje bana?
Na tunasubiri bado dakika 20 kupokea shujaa wetu.
Bado dakika 20. Wewe ni nani bana, jitambulishe.
Mimi naitwa Zakaria Thomas Mbadi, katibu wa kanda ya Victoria. Tumekuja kumpokea jembe letu.
Victoria ni wapi bana?
Victoria inajumuisha mikoa ya Mwanza, Geita na Kagera. Kwa hivyo tumekuja kumchukua mwamba kwa ajili ya kuikomboa nchi yetu. Watanzania ni wengi wana matumaini na yeye, na tunapokea message nyingi kutoka wajumbe, wanasema si mpokeeni huyo, na kwa kweli ndio mwenye maono ya Watanzania.
Asante sana. Huyo ni katibu wa kanda. Bwana, wewe unaitwa nani? Jitambulishe bana na ueleze kwa nini unatokea wapi wewe.
Naitwa Leon Smato, natokea Iringa. Niko hapa uwanja wa Mwalimu Nyerere kwa ajili ya kumpokea Mheshimiwa Tundu Lissu anayetarajia kutua hivi punde.
Ndugu zangu, kuna watu wengine wanatoka Iringa, wengine wanatoka Mwanza, wengine everywhere. Pamoja na mambo yote ya mkwara na nini, lakini Watanzania wapo kwa wingi, wanachadema wapo kwa wingi. Unasemaje bwana? Wewe ni nani? Jitambulishe jina lako.
Naitwa Jackson Mnyawami, ni katibu wa kanda ya Serengeti.
Serengeti ni wapi? Eleza, Watanzania wanakuangalia hapa live.
Serengeti inajumuisha mikoa ya Simiyu, mkoa wa Shinyanga na mkoa wa Mara, kanda maalum. Kwa nawakilisha nikiwa wana Serengeti, tumekuja kumpokea Tundu Lissu. Ni siku ambayo tulisubiri kwa muda mrefu sana.
Asante. Huyu ni bwana Mnyawami, amesema anatokea kule kanda maalum.
Kanda maalum.
Ehe, bwana jitambulishe jina bwana.
William Mungai, mwenyekiti mkoa wa Iringa.
Na wewe upo kumpokea Lissu?
Daima daima alipo Lissu mimi nipo.
Hebu tuambie unajisikiaje?
Najisikia raha sana, tumewahi kufika vizuri, tumeingia bila matatizo, tumevaa magwanda yetu bila shida, tuko hapa tayari kumpokea kiongozi wetu. Watu wa Iringa wote, wawakilishi tupo, Tanzania nzima tupo vizuri.
Asante, karibu sana.
Karibuni hapo.
Mama unaitwa nani? Jitambulishe jina na unatokea wapi?
Naitwa Monalisa Joseph Lawa, ni mwanachama wa chama cha ACT Wazalendo, ni mjumbe wa halmashauri kuu taifa. Niko hapa kwa sababu ya kushirikiana, kwa sababu naamini umoja ni ushindi, na nimekuja kumpokea ndugu Lissu.
Mwanaisha ni mwanachama, Mwanalisa ni mwanachama wa ACT, naye tuko naye. Karibu sana, asante.
Asante, asante.
Nitakata live kwa muda kwa sababu furaha ni kubwa sana hapa ndani. Bwana, tafadhali bwana, unaitwa nani bwana? Huyu anaitwa Hamisi Nyanswi. Huyu ni kiongozi wangu, huyu ndo mwenyekiti wangu wa wilaya, yani ndio anafanya mimi niwe mbunge, naye yuko hapa. Karibu sana Watanzania wanakuangalia live hapa ukiwa unampokea Tundu. Wengine hawa hapa tuko live hapa. Zungumza, zungumza, Watanzania wanawasikilizeni.
Mara moja tuko hapa na Mheshimiwa Wenje, tumekuja kumpokea mbeba maono.
Bwana, vua kofia bana.
Mheshimiwa Lissu, we are waiting for you, we are ready for you.
Tunampokea Lissu hapa uwanja wa Mwalimu Nyerere.
Yeah, uwanja. Yeah. Mbeba maono haya.
Maono mpango mzima.
Yaani Wenje, unasemaje Wenje?
Lissu for president.
Kwanza unaonekana mweusi sana, simama hapa watu wakuone. Wewe unaitwa Nani?
Mimi naitwa Njera, mwenyekiti BAWACHA mkoa wa Mara. Lissu ndio mpango mzima.
Mkoa wa Mara. Mara moja.
Mbeba maono.
Ehe, wewe?
Naitwa Choge, katibu wa Butiama, wilaya Baba wa Taifa.
Katibu wa Butiama Choge yuko ndani.
Mimi naitwa Abedi Lioba, katibu wa Kigamboni.
Huyu Abedi anatokea Kigamboni. Wewe, kila mtu aseme jina lake hapa.
Naitwa Aida Ulomi, matron ya kanda ya Pwani, nimekuja maalum kumpokea rais.
Na mwandishi wenu ni mimi Heche, yaani mimi ndo nahoji moja kwa moja hapa. Sasa hapa tuko na kakake Mheshimiwa Tundu Lissu, Wakili Arute. Wakili Arute uko live na Watanzania wanakuangalia, unasemaje?
Ninashukuru sana, siku hii imefika tushangilie nchi yote kwa kweli. Leo nimekuja leo kutoka Arusha kupokea ndugu yetu. Nilikuwa na hesabu leo ni miaka 2 siku 240 ndio anatua hapa. Kwa hivyo nashukuru wanachadema mmekuja, pokee kiongozi wenu, alafu aje ashiriki kwenye shughuli za kujenga taifa kama ambavyo mmepanga.
Asante sana. Wakili Arute anasema yuko hapa, ametoka Arusha asubuhi kuja kumpokea kiongozi. Ndugu zangu, mimi mwandishi sasa nakata mitambo, sitakuwa live kwa muda.
Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, subscribe na bonyeza kitufe cha kengele. Asante.